Asante kwa kuendelea kuwa nasi, karibu sana kwenye Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Kuna mengi ambayo tunayo hii leo yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Cha msingi na cha muhimu, kaa hapo tukujuze machache kati ya mengi tulionayo hii leo. Mchezo wa dabi ya Kariakoo kwa upande wa ligi kuu soka wanawake hapa Tanzania umemalizika jioni hii katika dimba la KMC ama manispaa ya Kinondoni hapa Dar es Salaam, ambapo Yanga Princess wamekubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Simba Queens. Mchezo huo ambao ulikuwa na upinzani mkali kutoka kwa pande zote, huku kila mmoja akiamini ataibuka na ushindi dhidi ya mwenzake, lakini mpaka wanakwenda mapumziko hakuna timu iliyokuwa imeona lango la mwenzake. Kipindi cha pili Simba Queens walirejea kwa kasi na kulisakama lango la Yanga Princess kwa mashambulizi mfululizo na kufanikiwa kupata bao moja la ushindi kwenye mchezo ambao Yanga Princess walijifunga kupitia kwa Denai Dobo dakika ya 48 ya mchezo huo. Baada ya mchezo kumalizika, makocha wa timu zote walipata fursa ya kuzungumza na Mshikemshike, na haya ndiyo waliyozungumza.
I think I would say this is my first time of playing the derby in a league form. And I am happy I have made the Simba family happy, because when you win, they are happy, especially beating Yanga. And then I am happy that I have today made them happy. So it's a great day for all of us.
Nafikiri kikubwa ni performance ya timu. Kila mtu ameona kwa mechi ilivyochezwa kati ya Simba Queen na Yanga Princess. Kwangu mimi nafikiri ingekuwa sare ingekuwa matokeo fair kutokana na performance ya timu zote mbili, lakini kwa bahati mbaya tumekosa umakini, tumejifunga goli. Nafikiri ni marekebisho madogo ambayo nahitaji kwenye timu yangu, kwa sababu tuko katika kujenga. Nafikiri kila mtu anaona improvement ya timu, performance ya wachezaji mmoja mmoja. Kuna vitu kidogo tunalaki, lakini naamini bado muda upo ambao kutengeneza timu ambayo tunaweza kupambana na kushindania ubingwa.
Naam, kwa upande wa wachezaji wa Yanga Princess pamoja na Simba Queens wamezungumzia mchezo huo wa dabi ya Kariakoo uliokuwa na namna ambavyo ulikuwa mgumu kwa pande zote mbili.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa alama tatu. Ni mwendelezo mzuri kwetu ku make sure tuna lead ligi, then na congratulate team yangu as a whole kwa kufight hard juu unajua mchezo wa derby sio rahisi. Ni mchezo mmoja ngumu sana, so nashukuru Mungu tupata point tatu.
Kweli tumepoteza, lakini sio kwamba tumeinama, tunanyanyuka kwa michezo mingine ambayo inayofuata, kwa sababu bado tunahitaji ushindi. Mechi bado zipo nyingi na tunaamini kwamba tutanyanyuka na kwenda kufanya vizuri zaidi.
Michezo minne hamjapata ushindi hata mechi moja. Kwa upande wenu hii imekaaje kama wachezaji?
Hiki kwangu mimi naweza nikasema ni kipindi tu ambacho ni kigumu, ambacho timu yoyote inaweza ikaaso, timu yoyote matokeo haya inaweza ikapata, lakini haimaanishi kwamba sisi itatutoa kwenye mchezo. Hapana, sisi tuna uhakika tunaenda uwanjani, tunaenda kujifunza ni wapi tulikokosea, tuanze upya, tuende tukaanze tukapate matokeo mengine.
Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, baada ya kupata ushindi kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo kwa upande wa wanawake, ametamba kumtoa Yanga Princess kwenye mbio za ubingwa msimu huu kwa kuwa hajapata matokeo mazuri tangu msimu ulipoanza.
Tulihitaji ushindi wa leo kwa ajili ya kumwangamiza zaidi mpinzani wetu kwa maana ya Yanga Princess. Kumbuka tunawania naye ubingwa. Kwa hiyo mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi tumemwacha kwa alama 6 kabla ya mechi ya leo. Kwa ushindi huu wa leo tumemwacha kwa alama 9. Tafsiri yake ni kwamba tumeshamuondoa kwenye mbio za ubingwa. Hatumtazami wala kumtambua tena kama mpinzani wetu mkubwa kwenye ligi ya wanawake. Sasa akili yetu kubwa inaelekezwa ama tunaelekeza katika kwa timu ya JKT Tanzania. Lakini kwa Yanga Princess hakuna namna yoyote ambayo anaweza aka overcome point 9 na akakaa juu yetu. Lakini tulihitaji kulipa kisasi kwenye mechi ya Ngao ya Jamii wiki 3 zilizopita kama sio mwezi, walitufunga kwenye mikwaju ya penati. Sisi tuliamini ya kwamba walitufunga kwa namna tu, sio kwa swala la ubora. Na leo tumekuja kuonesha hilo, tumeondoka na alama 3 muhimu. Mnyama anazidi kukaa kileleni kwenye msimamo wa ligi ya wanawake. Malengo yetu yanasimama yale yale ya kwamba tunahitaji ubingwa wa ligi ya wanawake kwa mara nyingine tena.
Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, akizungumza baada ya ushindi ambao amepata hii leo. Muda huu naungana na Godlisten Muro Yeye nitazungumza naye mawili matatu kuhusiana na hicho ambacho kimetokea hii leo katika dimba la KMC Complex, lakini zaidi atuambie kiufundi na nini ambacho tunaweza tukatarajia baada ya Yanga Princess kupoteza michezo mfululizo sasa dhidi ya Simba Queens. Ndugu yangu, uko vizuri?
Naam.
Mambo yanaenda?
Bwana, niko vizuri Ken, niko vizuri kabisa.
Hatuonani
Mapambano.
au sio?
Aha.
Haya, najaribu kuangalia mwenendo ambao Simba Queens wamekuwa nao dhidi ya Yanga Princess mpaka sasa.
Yeah. Yeah.
Ahmed amemaliza mbio za ubingwa, ni mapema sana au?
Yeah. Ni mzunguko wa nne ndo kwanza ligi inaanza, lakini unaangalia nguvu ya timu ambazo zimekuwa zinafanya vizuri kwenye ligi ya wanawake. Bado unaiona wale wanao challenge pale juu, JKT Queens ambaye ameshinda michezo mitatu, amesare mmoja. Simba anakwenda leo anashinda mchezo wa nne mfululizo, anajikusanyia pointi 12 akiwa hajapoteza mechi yoyote wala kusare. Unaona bado msuli uliopo ni kwa hawa wawili. Ahmed amezungumza kitu ambacho kikitazama kwenye ushindani, eneo la kuchezea kinaweza kikawa kina mashiko, kwa maana ya timu ambayo at least inaweza ikawa inawapa ile challenge ya moja kwa moja kutokana na uwekezaji na nguvu kubwa iliyopo, ni JKT Queens, na umekuwa ukiona hivyo. Lakini kuna kitu ambacho wana improve, lakini Yanga Princess tofauti na misimu mitatu minne iliyopita nilivyowaona na ambavyo nawaona. Kumbuka walimfunga Simba kwenye ngao ya jamii, lakini this time wamekuja wamepambana mpaka hapo walipofikia. Unaona bao la kujifunga, lakini wameimprove kwenye eneo la namna ambavyo wanapambana dhidi ya Simba ambayo imeshajengwa kwa kiasi kikubwa na wachezaji wengine wa kigeni.
Mambo imekuwa tofauti. Haya, tuangalie mwenendo wa kila mmoja baada ya hicho ambacho amekizungumza, kwa maana ya kwenye mechi za mwisho ambazo kila mmoja amecheza.
Yes.
Tukianza na kuwatazama Yanga ambao leo wamepoteza, tuangalie mwenendo wao kwenye mechi takriban nne za mwisho zimekuwa vipi.
Now. Yeah, yes.
Walikipiga dhidi ya Bunda Queens sare, wakakipiga dhidi ya Alliance Girls pia sare tasa hii, wamekipiga pia dhidi ya Mashujaa sare, wamekuja kukipiga dhidi ya Simba Queens, wamepasuka chuma 1-0. Ni kama si dalili nzuri sana kwenye mbio za ubingwa.
Yes, na hapo ukitazama mechi mbili wako nyumbani. Wamevuna pointi 1 kati ya 6 wakiwa nyumbani. Lakini kati ya pointi 12 ambazo walipaswa kuzivuna, wao wamepata alama 3 tu, na unaona gepu ambalo leo limetengenezwa na anayeongoza ligi Simba Queens. Pointi 12 toa 3 ambazo wamezipata kulingana na matokeo haya, unagundua ni gepu la pointi 9. Yaani maana yake ni anayeongoza ligi apoteze mechi zote na wewe uendelee kushinda za kwako. Sasa trend unavyoiona, matokeo ya sare naweza kusema yalikuwa graph ambayo iko constant, yani haibadiliki, haipandi, haishuki. Lakini sasa hivi graph imeelekea chini. Lakini unatazama kwa sababu gani? Ni dhidi ya timu ambayo level yake ambayo imeshajitanabaisha ni ya juu sana dhidi ya Young Africa.
Ni ya juu. Hao ambao umesema level ya juu Simba Queens, tuwaangalie na wenye mechi zao nne wao zikoje, kwa sababu wakati tunawazungumza watani zao Yanga Princess, pengine na wao pia kunaweza kuwa kuna cha kukiona kwenye mechi zao nne.
Yes. Naam. Naam.
Mechi ya kwanza ni kama ambavyo unaona mpaka hiyo ya mwisho ambayo leo wameshinda goli 1-0.
Kabisa. Ukitazama moja kwa moja unaweza ukagundua takriban mabao 11 wameshafunga katika michezo yao minne iliyopita.
Yeah.
Na hapo pia ukumbuke miongoni mwa timu ngumu ambazo nasema inaweza ikakuonyesha kwamba ubora wa Simba Queens unatokea wapi. Angalia watu kama Fountain Gate Princess ni miongoni mwa timu ambazo zimewekeza vyema kwenye soka la wanawake. Ceasiaa Queens walikuwepo kwenye ngao ya jamii katika zile timu nne ambazo zilikuwa zinakwenda kucheza mtoano kucheza ili kupata timu za fainali, hawa nao walikuwemo. Kwa hiyo unaweza ukaona level yao ya upambanaji kwenye ligi yetu ni kubwa. Sasa Simba ameweza kuvuna dhidi ya timu ngumu kama hiyo Ceasiaa Queens, dhidi ya mpinzani wake wa jadi, dhidi ya Fountain Gate Princess, hata Mlandizi Queens ambayo pia na yenyewe imekuwa na wakati mzuri sana ndani ya ligi. Kwa hiyo unaweza kuona kama unaweza ukavuna points dhidi ya timu za aina hiyo, timu ambayo unaweza kusema inaweza ikatengeneza taswira ya Simba atakuwa na wakati gani msimu huu ni hizo mechi mbili dhidi ya JKT Queens ambao unasema inaweza ikatengenezea mazingira ya namna ambavyo ligi itakuwa kwa Simba Queens ambao
Kwa sababu ni kama ndo mpinzani pekee amesalia. Haya, tuitazame hii dabi kwa namna ambavyo imekuwa head to head, kwa maana si mara ya kwanza wawili hawa wanakutana.
anaonekana mgumu. Yes. Yeah.
Sasa hii itatupa picha halisi ya namna ambavyo mambo yatakuwa huko mbeleni. Hii ni head to head ya mechi zote.
Yeah.
Wamekutana mara 13, Simba Queens kashinda mara 9, sare 3, Yanga ameshinda mara 1 tu Muro.
Ya, taswira inakuonyesha kabisa mzani wa Simba Queens ambao nafikiri ni matokeo ya nani amekuwa na uwekezaji pamoja na jicho lake moja kwa moja katika soka la wanawake. Probably inawalipa. Leo hii ukitazama wachezaji walioanza kwenye kikosi cha leo, wale kina Gentry Shikangwa, kina Asha Jafari na kundi hilo la kina Corazon, Viviane Aquino, utatazama kama leo hii wameshafikia uwezo wa kuwekeza kwenye eneo kubwa la wachezaji wa kigeni. Of course hata Young Africans pia wanao, Lakini unaona ni namna gani ambavyo maono yao wakati wanaanzisha hii timu walikuwa wana maono makubwa kwa kiwango gani. Wamekosa nafasi ya kucheza Champions League ya wanawake pale Ethiopia, lakini yes.
Sasa hii ni matokeo ya jumla, lakini sasa kuna hiyo sasa inayoonyesha, ina summarize namna mechi zilivyokuwa.
Yeah.
Mechi zilikuwa hivi, kuna kichapo cha chuma 7, kuna kichapo cha chuma 5, kuna kichapo cha chuma 5 pia 3. Kidogo ukijaribu kuangalia tulikotoka msimu wa 2018-19 mpaka tunapokuja msimu huu wa sasa 2024-25, tulikotoka ni kulikuwa kuna ugumu zaidi kwa Yanga Princess kupata matokeo mazuri dhidi ya Simba Queens.
Sawa.
Ukijaribu kuangalia hata kama wana concede, lakini margin ni kama inapungua.
Yeah.
Hii inaashiria nini?
Uko sahihi. Kwa mfano msimu wa 18-19 aggregate 12-1. Imagine. Wakati huu msimu wa 19-20 aggregate ilikuwa ni 8-2. Kutoka hapo mpaka hapa tulipofika, ngao ya jamii Young Africans, I mean Yanga Princess anaweza akachukua dhidi ya Simba, lakini angalia msimu huu margin ni hiyo 1-0. Hujajua mechi ya pili itakuwa, lakini kwa maana ya Yanga Princess dhidi ya Simba, wao tunaweza kusema wameboresha eneo lao la kupambana ndani ya kiwanja. Hata mchezo wa leo unajidhihirisha walau ile margin gap lililopo la upambanaji ndani ya kikosi, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, unaona halijapishana kwa kiwango hicho. Kwa wao wanapambana sasa kutengeneza mazingira ya kuwa dominant kwenye records ambazo unamwona Simba Queens amekuwa mtawala wa hizi dabi.
Kwa muda mrefu.
Yes.
Ya, haya tuangalie maoni mtandaoni kabla hujaondoka, pia tuone huko wameandika nini, maana huko pia kuna wadau wetu wakubwa ambao kwa namna moja ama nyingine huwa wanashiriki nasi kupitia Mshikemshike.
Oh, yes. Yeah.
Kwanza tuone swali lilikuwa linahoji nini. Swali lilikuwa linauliza hivyo, mechi 4 mfululizo msimu huu bila kupata ushindi, Yanga Princess inakwama wapi? Swali lilikuwa linauliza hivyo. Tuangalie maoni ya wadau mbalimbali ambao wametuandikia kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kwa maana ya X, Facebook pamoja na Instagram. Tukianza Facebook, huyo anasema kutoka Sumbawanga, viongozi wa Yanga Princess bado wana la kujifunza kwa viongozi wa Simba Queens. Amemaliza hivyo. Haya, lakini pia Daudi Ade anasema wanapaswa kujipanga zaidi, maana naona hakuna uwiano wa uwekezaji kati ya Yanga Princess na Yanga ya wanaume, mzani wao hauja balance. Lakini Shabani Anyama yeye anasema mimi nimeangalia mchezo wa leo na nilichokiona mimi upande wa Yanga unahitaji uwekezaji mzuri zaidi, hasa upande wa wingback hawako vizuri. Ni maoni hayo kutoka Facebook. Tuangalie ukurasa mwingine kwenye maeneo yote ya mitandao ya kijamii huko umetuandikia nini baada ya ndugu zetu wa Facebook. Hawa ni Instagram. Huyu anaitwa Lulu Ngeroja. Yeye anasema walipotoka na hivi sasa wamepiga hatua, kocha apewe muda. Lakini Jafari Kopo yeye anasema kutoka Moshi Kilimanjaro, anasema wavute subra, waendelee kujenga timu, ligi bado ni mbichi, watakuja kukaa sawa. Lakini Nalinga Hamadi yeye anasema kwa mtazamo wangu Yanga Princess haijakwama, ndio kwanza inajitafuta, na kwa usajili waliofanya pamoja na urejeo wa Edna Lema watafanya vizuri. Hiyo ni kwa upande wa Instagram, lakini tuangalie pia maeneo mengine. Maoni ni yepi? Tunamaliza na X ama Twitter hapo zamani. Anaitwa Yohana Junior anasema shida naona ni finishing ya washambuliaji wa Yanga, kama Eric Chenga nyingi anatakiwa awe aware na kwamba nafasi aitumie. Haya, Noah Kapindo yeye anasema toka Mwanjelwa Mbeya. Haya bana, shukrani sana. Anasema mimi nafikiri dawa hapo ni kufanya usajili wa wachezaji wengi ili waondokane na unyonge wa kufungwa na mtani wake Simba. Lakini Noah Kapindo yeye anamaliza kwa kusema kuwa waandae timu tu kwa sasa. Amemaliza hivyo, short and clear, kiufupi tu amemaliza hivyo kwa ufupi.
Yeah.
Kwenye haya maoni ambayo tumetoka kuyatazama hapa Muro, lipi unadhani kwa upande wako kitaalamu linafaa pengine kwa Yanga Princess kulitazama kwa jicho la tatu na pengine kuleta upinzani dhidi ya mtani wao msimu huu?
Nafikiri kuna mmoja amezungumza vyema, alikuwa kwenye Facebook kuhusiana na gap lililopo kati ya Amini Yanga ya wanaume, Young Africans Sports Club dhidi ya hii. Yaani unaona uwekezaji unaofanyika kwa Simba Sports hii ya wanaume dhidi ya Simba Queens, walau unaona kuna balance, inaweza ikawa sio sawa, visilingane kwenye eneo la uwekezaji, lakini unaona kuna kitu ambacho wanakifanya wakiwa serious katika eneo hilo.
Queens.
Nafikiri kwa Young Africans of course ukiona mpaka leo hii wanaanza kupunguza hilo gepu la ushindani, walau hawapotezi kwa margin kubwa, kuna kitu wanakifanya. Sasa kinahitaji muda kuweza kuwaweka katika eneo la kukaa kwenye huo mzania ambao JKT labda yeye aliona mapema kutokana na uwekezaji wao wanaweza wakabato. Ndio maana unamwona ndio ndio mshindani halisi wa Simba Queens kwenye nyakati mbalimbali za ligi na ameshawahi kuchukua ubingwa katika nyakati tofauti tofauti.
Wa Simba kwa hivi sasa. Bana, shukrani sana Muro, tuweke nukta hapo kwa sasa.
Asante.
Tutakutana pia tujadili mengine makubwa zaidi, au sio?
Asante sana. Yeah.
Naam, ni Godlisten Muro huyo nikizungumza naye kuhusiana na makubwa ambayo tumeyaangalia hii leo, lakini mjadala mkubwa ulikuwa ni mechi ya dabi ya Kariakoo kati ya Yanga Princess dhidi ya Simba Queens. Jina langu ni Kennedy Moses, huu ni Mshikemshike. Usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, tuendelee kuangazia mengi yaliyojiri kwenye Mshikemshike hii leo. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, inataraji kuondoka kesho kuelekea nchini Congo DR kwa ajili ya mchezo wa kuwania kufuzu kucheza Kombe la Mataifa Afrika, mchezo ambao watacheza dhidi ya Ethiopia Novemba 16. Kikosi cha Taifa Stars baada ya kuwa na kambi nzuri siku chache hapa Dar es Salaam kimefanikiwa kufanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza kwenye mchezo uliopita, ambapo kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ethiopia malengo yao ni kupata ushindi na kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kufuzu AFCON 2025 kabla ya kucheza mchezo wa mwisho dhidi ya Guinea. Mashabiki, wadau na wapenzi wa soka hapa nchini wanaombwa kuiombea Taifa Stars iweze kufanya vizuri katika michezo yake ili iweze kufuzu AFCON. Na mbali na hilo tuangalie lingine kubwa zaidi, na sasa turejee hapa nyumbani na tukatazame kule Lindi kunani kuelekea mechi ya marudiano ya kufuzu michuano ya AFCON kati ya Taifa Stars dhidi ya Ethiopia inayotarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 16 na Novemba 20 Novemba mwaka 2024 huko nchini Kongo. Mkuu wa wilaya ya Lindi Victoria Mwanziva ameitakia kila la heri Taifa Stars huku akionyesha matumaini makubwa kwa Stars kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo.
Kama tuliweza kutoka bila bila, tunaamini mechi hii hatutatoka bila bila. Taifa Stars tutatoka na ushindi. Ushindi huu ni kwa sababu tulishapimana nguvu na tukaona tunaendana. Sasa huu ni muda wa kushinda moja kwa moja ili tuweze kuwa na nafasi nzuri zaidi kushiriki AFCON 2025. Tunawatakia kila laheri na tunaamini kwamba mtaibuka videdea. Tunawaombea vijana wetu Taifa Stars, tunaamini mtatuheshimisha na mtavuka salama. Tuna matumaini makubwa sana na majembe yetu, vijana wetu wa kazi. Tunaomba mkatuheshimishe, tunaomba mkapigane na mtuletee ushindi. Safari yetu ni ya AFCON 2025. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya michezo na dhamira yake ni kuona kwamba Tanzania inazidi kufanya vizuri kitaifa, kikanda, kimataifa. Taifa Stars tunahitaji ushindi na tunawatakia kila laheri ili tuweze kuibuka kidedea kuelekea AFCON 2025.
Kutoka Lindi tuelekea Kilombero sasa. Mkuu wa wilaya ya Kilombero Wakili Danstan Kyobya ana matumaini makubwa ya kufanya vizuri kwenye michezo miwili iliyosalia ya kufuzu AFCON 2025 huku akiomba Tanzania kuungana pamoja kuiombea timu iweze kufanya vizuri katika michezo yote miwili iliyosalia.
Timu ya taifa ni timu yetu. Tunapokuja kwenye timu ya taifa, naamini kwamba motisha ambayo anatoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan utawapa motisha kubwa kwa Watanzania, wachezaji wetu. Tunaamini timu yetu itafuzu. Mapendekezo yangu kwamba timu yetu ya Taifa Stars itakuja kuibuka washindi katika michezo yake miwili na mwisho wa siku tuweze kufuzu kwenye AFCON kama ambao tunategemea na Watanzania wote katika maeneo yetu. Siku zote asiyekubali kushindwa sio mshindani, lakini ni jukumu letu sisi Watanzania kuwatia moyo wachezaji wetu. Ili chakula kive lazima kipikwe, ili nyama ive lazima ichemshwe vizuri zaidi, ili maharage yaive lazima yapikwe vizuri. Niombe Watanzania wenzangu tuendelee kuitia moyo timu yetu ya Taifa Stars, tuendelee kuitia moyo wachezaji wetu, tuungane na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye mmeona ametoa motisha kwa kila goli, which means kama Mheshimiwa Rais kashatoa motisha, sisi kazi yetu ni kuwapa moyo wachezaji, kuwapa imani wachezaji, kuwaombea kwamba nchi yetu iendelee kukua kimataifa zaidi.
Mbali na hilo, mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa amekitakia kila laheri kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekea kwenye michezo yake miwili ya kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Ethiopia na Guinea.
Nawatakia kila la heri Taifa Stars. Ubora wetu umeboreshwa sana. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imeonyesha mafanikio makubwa sana na hamasa kwenye michezo. Na umeona timu zetu tatu, Yanga, Simba na Azam, zimekuwa kwa kiwango kikubwa sana, na tunategemea sana kuona sasa Taifa Stars na yenyewe akipindua meza akifanya makubwa. Sisi tunawatia moyo, tunaamini kikosi chetu kiko vizuri Vijana wengi wapo pale, wabobezi wengi wapo. Sina mashaka, ninawatia moyo. Sisi kama Watanzania tunatazama mechi za tarehe 16 na 19 kwa makini kabisa, tukisubiri kuona tumefuzu, kwa sababu uwekezaji umefanyika mkubwa sana. Magoli ya mama, magoli ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kila kitu na wakati wake, na naamini wakati huu ni wakati wa michezo.
Tukisalia kwenye taarifa za kutazama mlengo wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, wakati timu hiyo ikiwa inajiandaa na kuchanga karata zake kwenye michezo miwili iliyosalia kati ya dhidi ya Ethiopia pamoja na Guinea. Mashabiki wa soka kutoka mkoani Arusha wana matumaini kuwa Stars itafuzu kwa kishindo baada ya kupata ushindi mzuri kwenye michezo hiyo. Ramadhani Mvungi amezungumza na mashabiki hao kutoka Arusha na hii ni taarifa yake.
Kimsingi Stars bado inao nafasi ya kufuzu katika AFCON ya Morocco mwaka 2025, lakini hii yote itategemea na matokeo ya mechi mbili zinazofuata dhidi ya Ethiopia ambayo mchezo utapigwa nchini Kongo, lakini baadaye Guinea wataifuata Stars hapa nyumbani Tanzania kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Lakini wapo wenye mpira wao, wananchi wakazi wa Arusha ambao wana maoni yao kuelekea katika mitanange hii miwili ya Stars.
Mimi na imani kwa Morocco kama kwa sababu nimemuona kila anapofanya kosa wadau wanalalamika kwenye mitandao, wanarekebisha, na maana ni mtiifu. Hata sasa hivi nimeona ameongeza wachezaji baadhi, kamuongeza Kapombe pale namba 2 ambaye ni mzoefu, na ameongeza na wachezaji wengine kidogo ambao nadhani watatia morali kwenda kwenye ile mechi ambayo inaweza ikatusaidia sisi tukashinda. Kwa mapungufu yaliyoko, labda tu awaamini wachezaji wake ambao anawapa nafasi. Akiwaamini wachezaji ambao anawapa nafasi, hao wachezaji ambao amewachagua na kuwaamini na akawatia morali, mimi nadhani tutashinda.
Mechi ya Kongo huwezi kumlaumu mchezaji wala huwezi kumlaumu kocha, lakini kocha naye alitakiwa aonyeshe game plan ya jinsi gani tunakwenda kuwakabili hawa wachezaji ambao hawa wachezaji wa Kongo ambao wana timu kubwa. Kongo ni wakubwa, kwa maana hiyo hauwezi kupishana, lazima uwe na game plan kwamba ni jinsi gani mimi ni mdogo nikashinde mechi kubwa either draw, lakini tumeshindwa hiyo, tumeadhibiwa ugenini, tumeadhibiwa nyumbani. Anyway, kwamba mechi zilizobaki ni mechi mbili, imebaki mechi na Ethiopia, imebaki mechi na Guinea. Guinea ukiangalia katika rekodi sisi tumewazidi, wana timu bora, lakini ukiangalia kwenye pitch pale tumewazidi. Tunawafunga siku zote, tumeshafunga nafikiri mara mbili au mara tatu. Na hii pia inayokuja kwa namna yoyote, hata kama wakipata pointi zao 9, sisi tushinde ya kwetu dhidi ya Ethiopia. Wanachezea Kongo. Tufanye kwa njia yoyote ile, tushirikiane wa Tanzania wote, na ikiwezekana misingi irekebishwe hapa hapa.
Hawa wanaocheza under 20 hao waandaliwe, hawa kina Shehani, sijui Barua, hawa Chasambi, hao ndio watakuja kuwasha moto hapo mbele. Wachanganywe na hawa waliopo wakubwa, waendelee kukomaa bila kupanguliwa, ikibidi hata kambi ikawekwe nje ya nchi, wakasukwe upya, tupeleke hata Ghana, Faransa, wakakomae, wakagongwe gongwe kule, wakomae, wawe na utanuzi mpana wa akili.
Alama 6 ndizo ambazo zitahitajika kwa Stars kuweza kupata nafasi ya kushiriki AFCON ya Morocco 2025, na ikitazamiwa kwamba AFCON ya mwaka 2027 itafanyika katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, Tanzania ikiwa miongoni mwa nchi ambazo zitashiriki AFCON hiyo, lakini pia Arusha ikiwa ni eneo muhimu ambalo pia litashuhudia mitanange hii kutokana na miundombinu ya ujenzi wa uwanja wa AFCON unaojengwa katika eneo la Olmoti hapa mkoani Arusha. Mimi ni Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Kutoka Arusha tuendelee kuangazia mengine makubwa, tukisalia kwenye taarifa za mlengo wa Stars. Mashabiki wa kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania wanaimani kuwa kikosi kilichochaguliwa kucheza mechi mbili za mwisho za kuwania kufuzu AFCON kina uwezo mkubwa wa kupambana kushinda michezo yote miwili ya ugenini na nyumbani.
Naamini kwa ongezeko la wachezaji ambao mwalimu ameongeza safari hii, naamini kabisa na kwa jinsi gani Watanzania tumekuwa tunahitaji ya mashindano tuende qualify katika msimu unaofuata. Nadhani Ethiopia kwa timu ambayo imeitwa na aina ya wachezaji ambao walokuwepo sasa na viwango vya wachezaji vimezidi kuimarika kadri siku inavyozidi kwenda. Naamini kabisa kwa ubora wa mwalimu wetu na benchi la ufundi na wachezaji ambao watapata nafasi katika mchezo huo watapambania Tanzania kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa Ethiopia, lakini pia tarehe 19 tunatakiwa pia tupate matokeo katika mchezo wetu mwingine dhidi ya Guinea. Kwa hiyo ni michezo miwili ambayo tunahitaji tushinde ili tuende hatua inayofuata ambayo ya qualify zaidi. Kwa hiyo Watanzania tunaombeni dua zenu, tunaombeni support yenu kubwa kuombea timu yetu ya taifa ili iweze kufanya vizuri.
Timu yetu inabadilika, ila tu tuamini kwamba tukubali, tuisapoti timu yetu kwa nguvu zote ili iweze kufanya vizuri. Kwa imani ya Watanzania, yani tujipe imani Watanzania kwamba tunaweza tukafika, yani tunafika, tunafanya, yani tunafika, kwa sababu bila sapoti zetu sisi Watanzania wachezaji wetu hawezi kufika mbali. Unaona? Kwa hiyo uwepo wa wachezaji, ongezeko la wachezaji, kwa kweli hata sisi mashabiki tunafarijika. Umeona, tunaona sasa hivi kweli tunataka kitu.
Kuna wengine timu yetu ikifungwa wanakuwa wanaikataa. Kwa nini unaikataa timu yetu? Ile ndio timu yetu ya taifa. Na maana sisi tunapokuwa tunashirikiana pamoja kama wanavyokuwa wanashirikiana wenzetu huko Ethiopia, Kongo, wanajitoa washabiki wanaenda uwanjani, unaona hamasa hamasa, ndio maana timu inapata ushindi. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunajitenga bila kuwapa morali wachezaji, hawezi kupata ushindi. Tutakuwa kila siku tunarudi nyuma tu, tunakuwa sisi tunawasindikiza wenzetu.
Kwa kipindi hichi kidogo tunajituma na timu ina mshikamano mzuri na mashabiki vile vile wanajaribu kuipa nguvu sasa hivi, tofauti na hichi kipindi cha nyuma. Mashabiki wanajitokeza kwa kutia nguvu nyingi pamoja na jitihada, na wachezaji wanakuwa wanapata morali wa kujituma zaidi. Kati ya hizi timu za mwanzo tulizocheza, tumejaribu kuonesha mwanga kwamba tuna mategemeo mazuri na hata tutafanya vizuri zaidi ya michezo miwili iliyobaki, na hatimaye tutafuzu moja kwa moja kwenda fainali.
Naam, hayo ni machache kati ya mengi makubwa ambayo yamezungumzwa na mashabiki mbalimbali wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania wakitoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo wanakitazama kikosi cha Taifa Stars kuelekea kwenye michezo miwili ya kufuzu AFCON mwaka 2025. Hayo ni machache kati ya mengi makubwa ambayo tutakuja kukujuza, miongoni mwapo ni pamoja na haya. Mkuu wa mkoa wa Tabora ameahidi kutoa zawadi nyingine ya shilingi milioni 50 endapo Tabora United itaifunga Simba kwenye ligi. Na mwanamichezo Hector Sanchez ameendeleza harambee ya uchangiaji wa viungo vya binadamu kwa wagonjwa wenye uhitaji. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, wala haujakosea. Kaa hapo, huu ni Mshikemshike na hapa tupo kwa ajili ya kujuza mengi yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Nimekujuza hapo kuhusiana na mjadala mkubwa kuhusu kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambacho kiko mzigoni hivi sasa na kinajiandaa kuelekea kwenye michezo miwili, na kesho kinaondoka kwa ajili ya mchezo wa kule Congo DR ambao wataucheza dhidi ya Ethiopia pamoja na Guinea, watakuja kumalizia hapa nyumbani. Michezo hii miwili ndio itaamua hatima ya Tanzania kufuzu AFCON 2025. Niko na mchambuzi hapa masuala ya kabumbu Golisen Muro, nizungumza naye mawili matatu kwa mara nyingine kuhusiana na hatima ya Stars kwenye kikosi hicho, na mjadala mkubwa hivi sasa umekuwa ni ongezeko la baadhi ya nyota ambao hawakuwa sehemu ya kikosi hicho kwenye mechi kadhaa zilizopita hapo nyuma.
Yes. Kabisa.
Ndugu yangu, karibu tena kwa mara nyingine.
Bwana asante Ken.
Bana, mjadala mkubwa na Watanzania wanachokizungumza sana ni ongezeko la baadhi ya nyota ambao tumewaona kwenye kikosi.
Yeah.
Watakwenda kuongeza nini sofa?
Yes, nafikiri wameguswa nyota ambao hawakuwemo katika mchezo dhidi ya Kongo, akiwemo Simon Msuva, akiwemo Aishi Manula na wachezaji wengi wa eneo hilo. Nafikiri eneo kubwa ni la uzoefu ndani ya kikosi. Wameshacheza mechi zenye homa, wameshacheza mechi za kimaamuzi ngumu za aina hiyo. Ulikuwa unamhitaji Manula kwa sababu ni eneo ambalo wakati unamtumia Ali Salim ambaye hapati nafasi pia ndani ya Simba Sports. Amecheza mechi dhidi ya Sudani zile mbili za kufuzu CHAN. Walimu wameona anaweza akawa ana ofa kitu, anafanya training na Simba. Nafikiri eneo la goalkeeping lilikuwa linahitaji sana kuwa na yule kamanda ambaye anaweza akaongoza kwa matendo yake ndani ya kiwanja. Simon Msuva nafikiri kwa kiwango kikubwa utaona ni mchezaji ambaye amekuwa akituvusha katika nyakati nyingi, mechi nyingi ambazo unakumbuka mechi nyingi ambazo alikuwa anacheza katika viwanja vya ugenini, Hata wakati tunafuzu AFCON iliyopita, bao lake mojawapo ni moja ambayo lilishinda katika pointi zile tatu, nafikiri kama unakumbuka dhidi ya Uganda, dhidi ya Niger.
Yeah.
Yes, lakini kuna wachezaji ambao wameongezeka kwenye kikosi wanaweza wakawa wanaleta ile chachu ya moja kwa moja ndani ya kikosi. Novatus Dismas.
Wakati umezungumzia hao nyota ambao wameongezeka, Godlisten Muro, Msuva of course ilikuwa inajadiliwa, Samata vivyo hivyo, lakini ambacho kimekosekana kwa muda na hakikuwa kikijadiliwa sana ila kimetokea na kipo ni Aishi Salum Manula.
Yes. Yeah.
Ukimwangalia mchango wake kwenye baadhi ya matokeo ambayo Stars tayari amekwisha yapata, tuyaangalie hapa matokeo ambayo Stars imeshapata kwenye mechi takriban 4 ambazo zimepita za hatua ya makundi, na hizi hapa tatu basi na shaka. Yes, hizi mechi na matokeo yalivyokuwa, unamuona Manula anakwenda kutoa mchango gani kwenye mechi hizi, kama pengine kwenye mechi zinazofuata hizi mbili kulingana na scoreboard inavyoonyesha kwenye mechi zilizopita?
Yes. Yes, ni kweli. Nafikiri mchezo dhidi ya Guinea ambao tuliruhusu golini alikuwa Ali Salim, the same dhidi ya Ethiopia, hata hii miwili dhidi ya DR Congo. Kitu ambacho ulikuwa unakiona mechi ambayo tulipoteza hapa nyumbani, tunasema unaweza ukawa kiongozi ndani ya kiwanja katika mambo mawili, kwa matendo ama mazungumzo yako, maneno, ile vocal leaders pamoja na demonstrative leaders. Kipi ambacho unafanya katika wakati gani? Nakumbuka mabao aliyofunga Meshack Elia, hauwezi ukasema ni moja kwa moja udhaifu wa golikipa. Huwezi ukazungumza hicho kitu. Tunaongelea udhaifu wa kiulinzi ni wa timu nzima kwa ujumla, lakini namna ambavyo anaweza akaiongoza timu katika nyakati za kujilinda, hasa nyakati ambazo unacheza na timu ambayo itakupa pressure kubwa. Lakini ni golikipa ambaye anaweza akatengeneza nyakati bora kama timu inataka kucheza kuanzia chini, kuanzisha mashambulizi kuanzia chini. Ni golikipa ambaye yuko comfortable sana na mpira mguuni, lakini zaidi sana saikolojia ya wachezaji ndani ya kiwanja, nyuma kukiwa kuna golikipa wa kiwango cha Aishi, nafikiri wakati mwingine yes.
Na kuwa na mchango mkubwa kwenye hilo na mwenye uzoefu kama huo. Yes, tuangalie msimamo sasa wa kundi ulivyo na nafasi ya Tanzania, na hapa ndipo pamekuwa panajadiliwa sana.
Yes.
Msimamo si rahisi kwa sababu Guinea tunamaliza nao, wao wana 6, lakini Ethiopia ambao tunakwenda kucheza nao kesho kutwa tu hapo, kesho timu inasafiri, wao ndo angalau ni kama hawana cha kupoteza.
Yes. Yeah. Yes. Uko sahihi. Ukimtoa Congo DR ambaye ameshafuzu, Guinea ana uhakika ana uwezo wa kuchukua pointi 6 zikawa 12. Kwa hiyo anaweza kufikisha pointi 12. Maana yake ni nini? Tanzania kwa pointi 4 walizokuwa nazo, kitu pekee ambacho tunaweza tukikifanya ni kushinda michezo yetu yote iliyosalia dhidi ya Ethiopia, dhidi ya Guinea. Ukishinda dhidi ya Ethiopia utakuwa na pointi 7, wakati Guinea anacheza na DR Congo, bila kujalisha matokeo yao tutamalizana nao, whether anashinda dhidi ya Congo ama Stars anashinda dhidi ya Ethiopia. Mechi ya mwisho itakuwa Guinea dhidi ya Tanzania, ambao mimi naitem kama finali, kwa sababu hata Guinea akipoteza dhidi ya Congo bado ana nafasi ya kufikisha pointi 9. Kama wewe Stars utashinda dhidi ya Ethiopia, si utakuwa na 7. Huyu hata akipoteza dhidi ya Congo, mechi yako kama atashinda atakuwa na pointi 9, probably atakwenda. Kwa hiyo kitu pekee, hata kama utamfunga Ethiopia, bado mechi ya Guinea ni do or die.
Ni mechi nyingine nzito.
Yes, yeah.
Bana, shukrani ndugu yangu, tuko vizuri.
Asante.
Naona miongoni mwa mechi kuna mechi katika hizo mbili kuna mechi tatu za maana. Hasa kwenye hiyo mechi ya pili hiyo kunakuwa kuna mechi mbali na hiyo mechi kunakuwa kuna mechi nyingine.
Naam.
Bana, shukrani sana, tuko vizuri.
Bwana, asante Ken.
Naam, shukrani sana. Ni Godlisten Muro huyo nikizungumza naye mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo kumekuwa kuna mjadala mkubwa wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na hatima yake ya kufuzu AFCON 2025. Tuangalie mengine makubwa tulionayo hii leo kwenye Mshikemshike. Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ameahidi kutoa zawadi nyingine ya shilingi milioni 50 kwa timu ya Tabora United kama itaweza kuifunga timu ya Simba katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara kama ambavyo ilifanikiwa kufanya hivyo dhidi ya wananchi Young Africans kwenye mchezo uliopita kwa idadi ya mabao 3-1. Juma Kapipi anaarifu zaidi kutoka Tabora.
Ni siku nyingine tena mashabiki wa Nyuki wa Tabora wameungana na wadau mbalimbali kuhitimisha sherehe za kufurahia ushindi wa timu yao ya Tabora United dhidi ya Yanga. Leo wamefanya matukio ya kijamii. Walianza kwa kuchangia damu, zoezi ambalo liliongozwa na mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha, ambaye ndiye aliyekuwa kiongozi wa kwanza kabisa kuchangia damu, akifuatiwa na mkuu wa wilaya ya Tabora mjini Mhandisi Deusdedith Katwale.
Tabora United ni timu ya jamii na sisi tunatimiza ujamii katika kuchangia wanajamii zetu ambao wana upungufu wa damu.
Kwamba inaleta picha nzuri kwamba tunaokoa watu, sio michezo tu kushangilia ushabiki, kwamba watu wanaokolewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupa pia hisia nzuri ili kuchangia wengine na kuwaokoa maisha ya watu wengine.
Kwa hiyo kikubwa ambacho wamekifanya mashabiki, sisi kwetu ni kama deni, kwa maana ligi bado inaendelea Na mechi bado zinaendelea. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba mechi ambazo ziko mbele yetu tunakwenda kufanya vizuri ili hii furaha ambayo mashabiki zetu wanayo kwa hivi sasa isiweze kupotea.
Kisha mashabiki na wachezaji wa Tabora United wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Tabora wakatembelea pia na kutoa msaada wa kibinadamu kwenye vituo vya kulelea watoto yatima na wazee wasiojiweza.
Tumeletwa hapa na timu yetu ya Tabora United. Tunawashukuruni sana. Walipata ushindi wakaamua kusherekea furaha yao kwa kufanya tendo la huruma la namna hii. Lakini pia wametusaidia na wengine ambao hatujawahi kufika hapa, tumefika.
Hili eneo lao ni kubwa ambalo tunategemea kwamba kule mbele tunataraji kujenga uwanja mkubwa wa mpira. Tunataka hawa waendelee kuzitafuta mpaka hizo timu huko nje. Wakitaka kupiga kambi waje waipigie kambi hapa kwa hawa uwanjani.
Kando na hapo, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha akatumia fursa hiyo kutangaza bingo kwa wachezaji wa kikosi cha Nyuki wa Tabora kama wataweza kuifunga timu nyingine kubwa barani Afrika iliyopo nchini Tanzania, akimaanisha mnyama Simba.
Sasa siku wakimdondosha yule mnyama mkubwa yule, siku hiyo milioni 50 itawahusu.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Haya, kutoka Tabora tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF limefungua milango kwa wadau mbalimbali kuwekeza katika mchezo wa mpira wa kikapu hapa nchini. Hassan Hemed Mvula anatuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza wakati wa hafla maalum ya kusaini mkataba wa shilingi milioni 194,880,000 kwa ajili ya ligi ya taifa ya mpira wa kikapu inayoendelea mjini Dodoma, Ntodi Muyelo amesema wameamua kudhamini mchezo wa mpira wa kikapu kwa lengo la kukuza na kuuendeleza mchezo huo.
And if you believe that this is just a normal sponsorship that we are just announcing to you, you are totally wrong. First of all, ask yourself, why is it that BetPawa is announcing a sponsorship in Tanzania? First, with basketball. This is not football, this is not netball, this is not boxing, this is not athletics, this is basketball.
Ama kwa upande wa rais wa shirikisho la mpira wa kikapu hapa nchini TBF, Michael Kadebe amesema hii ni hatua muhimu kwa maendeleo ya mchezo wa mpira wa kikapu hapa nchini.
Leo niko mbele yenu nikiwa na furaha sana kwa sababu tunakwenda kufanya tukio moja kubwa ambalo ni la kihistoria. Yamekuwa matamanio yetu sisi kama wanamichezo wa upande wa mpira wa kikapu Tanzania kuweza kuwa na sponsor wa muda mrefu kwenye upande wa mpira wa kikapu.
Ama kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa michezo hapa nchini Boniface Tamba amesema ili uweze kuwa na shirikisho bora la michezo itakubidi uwe na wanamichezo wazuri. Hivyo amewasihi TBF kuhakikisha wanaweka mipango yao madhubuti kwa maslahi ya kuinua mchezo wa mpira wa kikapu hapa nchini.
Ili uwe na shirikisho la michezo lazima uwe na wanamichezo. Hao ndio the key people ambao wanaleta uhai kwenye michezo. Usipoweza kurecognize na kuthamini value ya wanamichezo, huo mchezo utakuwa hauna thamani.
Udhamini huo umekuja wakati muafaka ambapo mchezo wa mpira wa kikapu umezidi kujipambanua kwa miaka ya hivi karibuni. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Mbali na hilo, tuangalie lingine kubwa tukisalia kwenye taarifa za mlengo huo. Alois Lenatus, yeye ni kamishna wa mipango na maendeleo shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF, amesema kuwa wana matumaini makubwa ya kupata timu nzuri itakayowakilisha nchi kwenye mashindano ya Zone 5 na mashindano ya Afrika kwa upande wa mpira wa kikapu kutokana na usajili mzuri uliofanyika. Lenatus amesema hayo wakati wa mashindano hayo yanayoendelea kwenye uwanja wa Chinangali Park jijini Dodoma, kama anavyotueleza Alois Joyce Mwakalinga.
Kwa sasa mashindano haya yamefikia hatua ya robo fainali kwa upande wa wanaume Baada ya kumaliza hatua ya makundi, ndipo Renatus anaeleza matumaini yake.
Kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata timu nzuri ambao watakuwa wawakilishi wa nchi, kwa sababu ukiangalia timu zinazoshindana hapa ni timu zenye uwezo mkubwa, lakini pia tunasema ni timu ambazo zimesajili vizuri. Ukija hapo utaona kuna wachezaji ambao wamekwisha cheza ligi kubwa kama NBA, kuna mchezaji kama Hasheem Thabeet anacheza Dar City, lakini wako wachezaji mbalimbali wamesajiliwa kutoka kwenye vilabu mbalimbali vya
Na hapa anaeleza kile kinachoendelea kwa sasa.
Hii ni robo finali ya pili. Robo finali ya kwanza imechezwa saa 5 asubuhi kati ya Dar City na timu kutoka Kigoma, na timu ya Dar City kupata ushindi. Hii mechi inayoendelea sasa hivi ni Outsiders kutoka Dar es Salaam pamoja na Eagles kutoka Mwanza. Ndio inaendelea na ikielekea ukingoni, lakini tunaona Eagles wakiwa wanatawala mchezo na wanaongoza. Kwa upande wa wanawake wanaendelea na mzunguko kwa sababu wao wanacheza mfumo unaoitwa round robin, na sasa hivi wako kwenye hatua za mwisho za kumalizia mzunguko, na kadiri mechi zinavyoendelea sasa hivi wanacheza JKT Stars kutoka Dar es Salaam pamoja na Vijana Queens kutoka Dar es Salaam. Tunatarajia kufikia kesho kutwa wasichana watakuwa wamemaliza round robin na watakwenda kwenye hatua ya nusu finali moja kwa moja wakiungana na timu za wanaume ambazo zinamalizia robo finali siku ya leo.
Bingwa katika mashindano haya atakwenda kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya Zone 5 na mashindano ya Afrika kwa upande wa mpira wa kikapu. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Huu ni Mshikemshike, unaendelea kufuatilia mengi yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Kwa sasa ni kukumbushe pia matukio mengine makubwa ambayo unaweza ukaendelea kuyafaidi zaidi kupitia kisimbuzi chetu cha Azam TV, na si mengine ni haya Asian Qualifiers hii leo AFC kutakuwa kuna mechi kubwa, ni kama ambavyo unaona hapo Australia watakuwa mzigoni, lakini mbali na hilo pia Korea watakuwa mzigoni dhidi ya Runners, lakini pia Kuwait watakuwa mzigoni pia hii leo dhidi ya Jamhuri ya Korea. Hizi ni baadhi ya mechi kubwa ambazo una nafasi ya kuzifuatilia kama ambavyo zimeandikwa hapo kwenye kisimbuzi chako cha Azam kwa muda husika. Mbali na hiyo pia Azam TV kesho kutakuwa kuna matukio mengine makubwa ukiwa ni mwendelezo pia wa AFC Asian Qualifiers, na huko Bahrain kesho watakuwa mzigoni dhidi ya China, wakati Oman watamenyana na Palestine, huku United Arab Emirates ama Umoja wa Falme za Kiarabu wao pia ikiwa ni miongoni mwa timu ambazo zitakuwa mzigoni hapo kesho. Unaendelea kufuatilia Mshikemshike kwa sasa, twende tukavute pumzi kidogo kwenye mapumziko mafupi, tutarejea, usiondoke.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kuchagua Mshikemshike. Tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Mashindano ya gofu Tanzania Open kwa mwaka 2024 yanataraji kuanza Novemba 21 hadi 24 katika viwanja vya Kili Golf Arusha. Mwenyekiti wa chama cha golf Tanzania Gilman Kasiga ameeleza namna mashindano hayo yanavyotarajiwa kushirikisha washiriki zaidi ya 200 kutoka nchi mbalimbali za Afrika, huku yakitarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwa msimu huu.
Kuanzia kipindi miaka miwili mitatu iliyopita, Tanzania Open imekuwa na mshiko mkubwa sana, na ndio maana unaona competition ya wachezaji maarufu wa kutoka nchi za Afrika Mashariki na Kati wanakuja kushiriki. Kwa hiyo ushindani utakuwa mkubwa sana, na imani wachezaji wetu wa Tanzania wanajiandaa vizuri ili kuweza kushindana kikamilifu. Na kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inavyoelekeza kwamba michezo sio kwa ajili tu ya kujiburudisha, michezo ni fursa, na sisi kama golfers tuko determined kufanya hivyo, na ndio maana mashindano haya ambayo yata involve professionals, wachezaji wa kulipwa, yatakuwa ni makali sana, na ili kuwezesha kuonyesha hiyo fursa. Na zawadi zilizopo katika mchezo huu, katika hii shindano la mwaka huu, ni zawadi nono sana ambazo zitashindaniwa, na ili kuhakikisha tunatimiza hiyo namna lengo la kuhakikisha kwamba mchezo huu ni ajira, mchezo huu unatoa fursa kwa wachezaji wetu wote ambao wanashiriki katika michezo hii.
Vodacom is thrilled to partner with TGU to bring you this prestigious tournament, reinforcing our commitment to sport as we have tournament last year, as well as the Vodacom World Tour tournament that took place Golf in July, bringing you the Lugalo Open.
Vodacom ina furaha kujumuika na Chama cha Golf Tanzania kuwaletea mashindano haya ya Vodacom Tanzania Open 2024 ikiwa na lengo la kuendelea kuendeleza michezo kama tulivyoshirikiana nao pia kwa mwaka jana, kama tulivyofungua kozi ya mchezo huu mwezi Julai, tukawaletea mashindano ya wazi ya Lugalo.
Our mission is to drive the next and this will be showcased in the way
Lengo ni kuifanya Tanzania kuendelea mbele zaidi kisasa kwenye mchezo husika, na hili litadhihirika kwenye namna ambavyo tumewaletea mashindano haya ili kuhakikisha yanaleta muunganiko ule ule kwenye mchezo wa gofu.
we elevate the golf course in where that
Kama zitakavyokuwa zinatoka taarifa kuhusu mashindano hayo, ambapo tutakuwa na vifaa vya kisasa kutoa taarifa kuhusu washiriki, lakini pia taarifa kuhusu mashabiki watakaokwenda kujionea mashindano hayo.
The golf course, as well as to invite senior team the as well as other digital the experience for both the players and the fans who go there to witness the tournament.
Lingine kubwa ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamis Mwinjuma amesema serikali inafanya kila linalowezekana kuhakikisha Taifa Stars inafuzu kucheza mashindano ya AFCON mwakani nchini Morocco. Kakuru Msimu anaarifu zaidi.
Ni wakati wa kuhitimisha mashindano ya ndondo maarufu kama Bahati Ndingo Cup yaliyoandaliwa na mbunge wa jimbo la Mbarali Bahati Ndingo. Ndipo naibu waziri akaweka bayana jitihada zinazofanywa na serikali katika kuipambania Taifa Stars.
Kabla ya msimu uliopita tulifikisha timu kwenye fainali za Confederation Cup ya klabu za Afrika, tukafikisha timu kwenye robo fainali ya klabu bingwa za Afrika. Mwaka huu msimu ulioisha tukaingiza timu mbili kwenye robo fainali ya klabu bingwa za Afrika. Lakini hali kadhalika timu yetu ya taifa ikafanikiwa kufuzu kushiriki mashindano ya mataifa ya Afrika yaliyofanyika mwanzoni mwa mwaka huu kule Ivory Coast. Lakini sasa hivi tunapambana iweze kufuzu kwenye mashindano yatakayofanyika mwakani kule nchini Morocco. Lakini hali kadhalika kismati cha mama, miongozo ya mama na kutuwezesha kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumepata na nafasi kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi hii tunakwenda kuandaa mashindano ya mataifa ya Afrika mwaka 2027.
Michezo ni furaha.
Timu ya mpira wa miguu ya Azam Media inataraji kucheza mchezo wa kirafiki na shirika la utangazaji Tanzania TBC, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nahodha mkuu wa kikosi cha Azam Media FC na meneja mwandamizi wa UFM Radio Baran Muhuza ameeleza namna mchezo huo ulivyokuwa muhimu pamoja na kutengeneza ushirikiano wa wafanyakazi wa media hizo.
Kwa hakika ni wakati mzuri, imekuwa desturi ya hapa na pale kwa wafanyakazi ama watumishi wa taasisi hizi za kihabari, sisi wa Azam Media na ndugu zetu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, na hata mara nyingine tumecheza na timu zingine ITV, tumecheza na Clouds, tumecheza na Wasafi, tumecheza na EFM na vyombo vingine Clouds, Uhuru, tumecheza nao mara kadhaa. Lakini kila inapokuja mchezo ama mechi baina yetu na TBC inakuwa mechi kali sana. Isivyo bahati kwao, hawajawahi kabisa kutufunga. Mara zote tumekuwa tukiwafunga. Wale ni vibonde wetu kwa maana nyingine. Sasa kwa kusema tu, pamoja na hayo ni kwamba tunategemea mchezo mzuri siku ya Jumamosi asubuhi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tunatumai ndugu zetu watakuja, na kama ambavyo siku zote inavyokuwa tutakuwa na mchezo mzuri sana, na matokeo yake, lengo kubwa kabisa ni kujenga mshikamano, udugu na kufahamiana. Sisi leo upo huku, kesho utakuwa huku, kesho kutwa utakuwa kule, tutakutana kwenye kazi, tutakutana kwenye misiba, tutakutana kwenye furaha, harusi na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo michezo hii inatukutanisha kutujengea mahusiano yaliyo bora na mema na kutia hamasa ya shughuli hizi ambazo tunafanya. Niwaombe wafanyakazi wa Azam Media, tukisema wenzetu wa mafundi, wa vingamuzi, watangazaji wenzangu, maana mimi ni mtangazaji, wenzetu wa call center wanaopokea na kupiga simu, kutengeneza mahusiano na wateja mbalimbali, na wengine wote wa branding na kila mahala, masoko, yani wa namna zote, tuungane nao pamoja ili tukapate mchezo mzuri.
Na mwisho wa Mshikemshike hii leo, lakini kabla sijakamilisha, tumalize japo kwa uchache ni kujuze muktasari wa yale makubwa tuliyokuwa nayo hii leo, yakiwemo haya. Dabi ya Kariakoo kwa upande wa wanawake imemalizika, Yanga Princess wakikubali kipigo kutoka kwa Simba Queens. Lakini kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kinataraji kuondoka kesho kuifuata Ethiopia kwenye mchezo wa kufuzu AFCON. Mwisho wa Mshikemshike hii leo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, jina langu ni Kennedy Moses. Kesho nayo ni siku, tukutane wakati mwingine.